Ni kwenye harakati za kuimarisha uzalishaji wa samaki katika kaunti ya Kirinyaga. Wafugaji wa samaki katika eneo hilo wamepokea vyakula vya samaki kutoka kwa serikali ya kaunti kama njia moja ya kuimarisha uzalishaji wa samaki.
Leo tumekuja kuchukua chakula yake, na hii chakula iko mara tatu. Kuna ya fingerlings na kuna ya growers na kuna ya kufinish.
Afisa wa kamati kuu ya maendeleo katika Wizara ya Kilimo na Mifugo John Gachara alisema mpango huu unalenga kuwasaidia wakulima 1700 katika shughuli mbalimbali za kilimo na kufikia sasa wakulima zaidi ya 850 wamenufaika.
Targeted about 1,750 farmers who are going to benefit on various aspects in promotion of fish farming. In the beginning, we are assisting them with liners through the support that we are getting from ABDP. And Her Excellency made sure that we have been able to provide the fingerlings and feeds to all these farmers. So far, we have been able to support 50% of these farmers. So we are expecting in the next round we shall be able to support the next 50. Above that one, we have also been able to put up an aggregation center for the fish farmers, where they'll be able to be brought together on cooperative. Through that cooperative, they'll be able to be doing the marketing for their fish.
Nao wafugaji wa samaki walisema msaada huu umewasaidia sana katika uzalishaji wa samaki na kuipongeza serikali ya kaunti kwa juhudi za kuwainua wakulima.
Hii chakula imetusaidia sana kwa sababu kwanza chakula chenyewe nikinunua madukani ni bei ghali sana, lakini tulipewa na ABDP na ni chakula ambacho kitanichukua muda mrefu kabla sijafikiria kuingia mfukoni kununua chakula chengine.
The government has given us fins, which we have been struggling when we started farming, to go up to Sagana to buy, which are very expensive. So the government has provided us with fins.
Ruth Ndanu, Undugu TV.